Oe. Kwa majina naitwa Jackson Jeremia Gunda, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mkalama. Leo tumeazimisha miaka 48 kwa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Umoja wa Vijana kwanza tunajivunia na tunatembea kifua mbele kufanya sherehe hizi za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwa sababu ya vitu vitatu vikuu. Moja, kwanza chama chetu kuendelea kuwa na ilani bora kuliko vyama vyote nchi yetu Tanzania. La pili ni serikali pamoja na chama chetu kuendelea kutoa fursa mbalimbali kwa vijana, hususani mikopo, kupatikana kwa mikopo. Hichi kipindi chote cha miaka 48 tunaona kuna transformation na energy transformation na mabadiliko makubwa yanayopatikana kwa vijana. Tunapata mikopo ya 4%, tunapata fursa mbalimbali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini si hivyo tu, miradi ya kiserikali inatekelezwa kwa 100%. Hivi tunavyoongea, tunavyoadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, na sisi vijana wa Mkalama tunadhamiria kwa nguvu zetu, kwa jasho letu kuhakikisha tunaendelea kukiunga Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa anayoendelea kuyafanya, mambo makubwa anayoendelea kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Tutaendelea kukiunga mkono, tutaendelea kuwalinda viongozi na tutaendelea kuwaunga mkono kwa kuwapigia kura nyingi kwa kishindo mwaka 2025. Asante sana.
Jina langu naitwa Daudi William Kazimoto, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkalama. Nitumie nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika leo hii tukiwa salama kwenye sherehe za kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kifupi niseme Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu alivyoingia madarakani na hata watangulizi wake wote wameendelea kukilinda chama, wameendelea kusimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Watanzania wanajivunia na wanaona fahari ya kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, ujumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa uliofanyika siku mbili kwa maana ya tarehe 18 na tarehe 19 kuamua kwa pamoja kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais tena kwenye chama chetu, lakini na Daktari Ali Hussein Mwinyi upande wa Zanzibar. Lakini kipekee kabisa tunashukuru na kumpongeza pengine Mheshimiwa Rais na kamati kuu ya CCM Taifa kumpendekeza Daktari John Nchimbi Balozi kuwa mgombea mwenza. Nitumie nafasi hii kuwaomba vijana hasa wa Mkalama, wilaya ambayo naiongoza, kuhakikisha uchaguzi ukifika chama kitakapotangaza taratibu zote ndani ya chama, kuwaunga mkono viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi watakaoteuliwa na chama kugombea nafasi kwa ngazi za udiwani, kwa ngazi za ubunge. Lakini kula nyingi sana tumejipanga kama umoja vijana wilaya ya Mkalama kumpatia Daktari Samia Suluhu Hassan na wagombea wote watakaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Haya. Kwa majina naitwa Humai Philip Fiso, ndio katibu wa wilaya wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida vijijini. Leo tunaadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Lakini tunajivunia mambo mengi ambayo serikali ya chama chetu imeyafanya tangu uhuru mpaka sasa. Tunashuhudia umeme katika vijiji zaidi ya asilimia 99 nchi nzima, lakini pia vile vile tunashuhudia barabara, tunashuhudia miundombinu mbalimbali, shule, afya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amevifanya kwa viwango vya juu sana. Kwa hiyo miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi tunasherehekea mafanikio makubwa sana, na sasa hivi kuelekea Uchaguzi mkuu Oktoba, tunawashauri wanachama wote pamoja na wananchi wote wa Tanzania tukamchague Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia na wabunge na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Baada ya hayo, sisi kama Umoja wa Vijana tunaungana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu kwa kuwapitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na kwa Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar, na tunaridhika kabisa na uteuzi na mapendekezo ya Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Sisi kama Umoja wa Vijana tumejiandaa kuwanadi na kuwalinda viongozi wetu. Asante sana.